I do have a fixed account, na sijui saving account, sijui ndo ninayo. Nina account yangu ambayo sitoagi pesa, na nikitoa pesa nadhani inachukua kama miezi 10 hivi, kitu kama hivyo, from miezi 10 kuendelea unaweza ukatoa pesa. Lakini sasa mimi ni tofauti kidogo. Mimi nilifungua account moja ambayo hii account ni kwa ajili ya naniliu, ni kwa ajili ya ujenzi tu, you understand? Yani ilikuwa tofauti, kwa ajili ya ujenzi tu, kwamba ikifika target ya kiasi fulani kwenye hiyo account nitatoa, nitaanza kufanyaje, nitaanza kunini, nitaanza kujenga. Then kuna account nyingine, hii account ni ya kutoa sasa hela, yani nikitaka hela ya kutumia. Mimi kama Mchaga, yani mimi niko vizuri sana kwenye nini, kwenye pesa. Kwa hiyo kuna account nyingine hii ya kwamba okay, hii ni ya kutumia. Then kuna account ya kampuni, hiyo ni masuala ya kampuni ya biashara kiujumla. Then kuna account nyingine, then kuna account za watoto ambazo naweka hela ikifika kwenye swala zima sio ya kuweka, kutoa ada, kulipia hichi mtoto nini, kwenda kuchukua, na nyingine inakuwa inabaki. Yaani hivyo, na hela ambayo nishajiwekea kwamba kila baada ya muda fulani ninaweka pesa, naweka pesa hivyo. Hapana, kikoba jamani sina, nisiongope, kikoba sina. Mamangu nadhani ndo ana kikoba. Yeah. Ngoja hapa maswali mengine niakibie. All kind of message, I mean, kiss me. Mwah. How can and then nakupenda, nakupenda, nakupenda pia kocha wa makorokocho. Jamani, makorokocho ni mamangu. Hivi kwa makorokocho hivi ni mtoto wako. Pesa ni mkubwa kabisa. Bado sijaolewa jamani. Official Coolest Kid anauliza. Mimi sijaolewa. Mimi sijaolewa bado. Yes. Na pia hakuna haraka kwenye kuolewa. Yeah, wakati wa Mwenyezi Mungu aliopanga upo, upo jamani. Kuhusu Kevin ni Muislamu. Yes, mpenzi wangu Kevin ni Muislamu. Najua jina ni Kevin. Alibadilishaga dini miaka kama 4 iliyopita. Ana jina lake la Kiislamu. Siku mwenyewe akitaka kuwaambia atawaambia. Kuolewa bado jamani. Shemeji yenu Kevin yuko salama kabisa. Sarah unauliza unatumia products gani? Yaani niko huko ofisini lakini nasikia wasaidizi wangu humu ndani wa hii ofisi yangu wanasikiza hii live. Kwa hiyo nyie baada ya kufanya kazi mko live mnaniangalia bosi wenu. Okay. Hey baby Aish, yeah, it's okay, it's okay. Thank you. Thank you so much. Okay, watoto wangu wazima jamani, watoto wangu wa jambo, bado wako shule, nadhani wanatoka muda si mrefu, bado kama dakika 30 watoke shule. Mna maswali humu? And kitu kingine ambacho nataka kuongelea ni kwamba mkifanya kazi na makampuni ama mkifanya kazi na mtu yoyote, jaribuni sana kudumisha uaminifu. Hili ndio jambo ambalo naweza nikalisema kwa siku hii ya leo. Tudumishe nini? Uaminifu. Mtu anapokupa kazi yake, jitahidini jamani, mfanye vizuri, whether ni ubalozi, whether ni ofisini, whether ni nini, kwa sababu huwezi kujua safari moja ikakupeleka wapi. Nakumbuka mara ya kwanza nimepewa ubalozi, nilikuwa kwanza na furaha na nilikuwa sijui sana, yani sijui sana vile vitu vinatakiwa viweje. Nifa ameuliza what's my biggest fear? I can't say it here. And the only reason why I can't say that, I can't say what my biggest fear is, is because kuna mdada nimewahi namfuatilia humu mitandaoni, sio Mtanzania lakini, and huyo mdada alisema Like she went for an interview, she's a celebrity katika nchi nyingine. Akasema, and apparently ile biggest fear yake inafanana na yangu. So funny thing is baada ya miezi kadhaa mbele, actually sasa baada hata kama wiki mbili mbele baada ya kusema ile biggest fear yake ikatokea. So vitu vingine nimeona tu nikae navyo moyoni. Musa anasema na una kila sifa ya kuitwa mwanamke, mpe hongera sana mama ya Mama Mobeto. Najua haupo katika hii live, ningekuwa umeingia, but shout out to you. Mama yangu amefanya kazi nzuri sana malezi. Yaani katika malezi yake kwangu amejitahidi sana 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 sana. Ukiona na tabia ambayo mnaiona haieleweki, mjue hiyo tabia nimeitafuta mwenyewe. Yaani kama nimepata majanga, majanga nimetafuta mwenyewe. Lakini mama yangu na kwetu walijitahidi sana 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 sana. Naona watu wengi sana mnauliza kuhusu mnatumia mafuta gani. Ngozi inakubalika humu social media. Ikifika wakati jamani nitawaambia. Hey, nitawaambia kuhusu ngozi. Okay, ngoja niangalie live nani anataka kujoin. Naomba niangalie request, mkaribishe mgeni yoyote yule kupiga naye story mbili tatu. Leo yani leo niko hapa. Nataka kunywa juisi yangu. Nataka kunywa juisi yangu. Okay. Nifa.
No, my goodness. Listen.
It's okay.
Oh my God, what's happening? I don't know what I just did. Okay, Mimi, I want to ask you one thing.
Ngoja kwa umeingia swali.
Oh my, I don't know, is it discolitis? Sijui hata nimebonyeza wapi. This is so embarrassing. Oh my God.
Ehe. Okay, Nifa vitoka jamani, natafuta mtu mwingine hivi. Nifa. Nifa wewe. Nilikuwa nimeona Angie hapa. Angie umeenda wapi? Ulikuwa umerequest. Hello. Napenda kusema hiyo hello. Sijui imeitwa kwenye nyimbo gani. Okay, naomba turudi kwenye maswali. Kama kuna maswali yoyote yale. Maswali ni magumu nini? Mnauliza maswali magumu. Na view request hapa. Mesa unapendwa. Watu wengi mnauliza swali ambalo naishi au tuendelee kuhusu biashara. Okay, kabla sijaendelea mbele, unajua mimi nafanya kazi na kampuni mbalimbali. Tukianza kwa Prima Afro, ni wauzaji na wasambazaji wa nywele kuanzia kwenye mawigi, macrochet na vitu vingine na rasta. Sasa hivi kuna challenge yetu ambayo tunatoa nini? Tunatoa mtaji wa shilingi milioni 1 kwa kila mfanyabiashara wa saluni, lakini kwenye posti zangu hapo kwenye my page kuna sehemu ambayo una tag wateja wako, marafiki zako, na ambao watatag watu wengi ndio watu ndio ambao watakaoshinda. So yeah. Hisia gani? Hisia gani tena jamani? Mnanifurahisha au mnauza uza hisia sio na nini? Ukiwa na shemeji punguza kushika simu. Angie. So kwenye sasa kabisa napenda sana kushika simu. I'm a phone. I'm not addicted to using my phones and stuff, but napenda kutumia simu. Na ndo mara ya kwanza alikuwa amefika Tanzania, amekuja Tanzania kwa mara ya kwanza. Na pili mimi ndo nilikuwa mwenyeji wake. Kwa hiyo Obviously kulikuwa kuna watu wa kunisaidia, lakini kwenye zile trips zetu na vitu vingine watu wengi walikuwa wananipigia mimi simu, naulizwa mimi vitu. Kwa hiyo that's why unaona kwenye kila post nilikuwa ninashika simu, lakini he needed to get at the time. Jamani, nashukuru sana. Jamani, odo wangu anatoa Mama Shade ameingia hapa. Kwa hiyo tumkaribishe, karibu, karibu sana Odo. Haki ya Mungu. Mkipata nafasi na ushauri mwingine naweza nikasema ukipata nafasi, let's say umeingia, umefika sehemu ama uko restaurant ama umesafiri, umekutana na mtu ambaye either unamjua ama amejiintroduce kama anafanya kazi fulani ama biashara fulani, na unahisi katika njia moja ama nyingine unaweza ukasaidika naye, ukafaidika naye. Jitahidi sana kujielezea, mfanye yule mtu ajue uwezo wako, hata kwenye story, yani jaribu kutumia ile fursa na kujaribu kumfanya yule mtu ajue wewe ni nani katika upande huo wa biashara, yani katika upande wa kwenye kufanya kazi. Hi Samir. So enjoy baby. Kwa hiyo yes, jaribu kumfanya mtu huyu ambaye either ni mfanyabiashara. Unajua katika maisha ya Mwenyezi Mungu anaweza kuletea opportunities katika sehemu mbalimbali na katika njia tofauti tofauti. Kwa hiyo ukipata fursa jamani, msiichezee, kwa sababu kuna tu mtu unakutana na mtu, nilikutana na mtu fulani, yani akaanza kuhusu biashara, yani kashindwa tena kumjibu. Yani wewe kweli unakuwa kabisa unatafuta nafasi, Mwenyezi Mungu amekuletea nafasi hapo, and then unashindwa kutumia ile nafasi, unashindwa kutumia ile fursa kwenye kuelezea uwezo wako wa kazi, ambapo unajua kabisa pale kulikuwa kuna uwezekano wa wewe either ungeweza kupata kazi ama ungeweza kufaidika na kitu kingine. Kwa hiyo jamani, tusipende kuchezea bahati, kuchezea nafasi. Nafasi ikipatikana ukipewa.